Kila mmoja ana sababu za kukubali na kukataa jambo kwa maslahi yake binafsi, na hii ni miongoni mwa vitu ambavyo vimekuwa ni ngumu sana kueleweka na baadhi ya watu. Wanaposimamia msimamo wako kuhusiana na jambo fulani, wengi hukuona ni kama unaringa hivi, lakini kwa kiuhalisia inakuwa ina sababu zake binafsi, na sababu maalum ni mtu kufaidika na hayo maamuzi yeye binafsi na sio kwa ajili ya kuwanufaisha watu wengine. Sasa ni hivyo hivyo kwa Maxi Nzengeli, moja kati ya wachezaji hatari sasa hivi kwenye Ligi Kuu Tanzania Bara, akiwa anaichezea Da Young Africans. Nikukumbushe tu wakati dirisha la usajili likiwa linaelekea elekea hivi kuchangamka, ndipo utambulisho wake rasmi uliweza kutambulishwa. Ni mchezaji ambaye watu wengi hawakumzingatia sana kutokana na jina lake kutokuwa kubwa na watu kutomuona kwenye michuano mbalimbali, lakini baada tu ya kupata nafasi mambo yakabadilika, na ndipo zikavuja tetesi na taarifa zinazohusisha kwamba yeye alihitajika na klabu ya Simba Sports Club kabla ya kujiunga na Young Africans. Mambo yako vipi? Ukweli wa mambo ni kama huu ulivyo, ambapo nimeamua nikusogezea hapa. Ni kweli kwamba Maxi alifuatwa na klabu ya Simba Sports Club na viongozi wa Simba walipelekewa jina la mchezaji huyo, lakini wao wakawa kama wanajisikilizia hivi kuhusiana na usajili huo, na Max alipohitajika na Yanga akaona hana budi kujiunga na klabu hiyo. So Max anadai ya kwamba alihisi ni kama viongozi wa Simba hawakuiona thamani yake kwa wakati ule kiasi cha kutaka kumcheleweshea transfer yake. Yani wale Simba wakati wanamhitaji walikuwa kama wanajivutavuta hivi na kuona ni kama mchezaji asiyefaa. So yeye akaona ofa Yanga ni kama amethaminika hivi, na ndio maana anajitoa kwa 100% ndani ya uwanja. So sababu kubwa ni kwamba aliona kutothaminiwa na viongozi wa Simba walipomhitaji zaidi alipohitajika na Yanga, lakini project ya Yanga aliipenda zaidi kuliko ya Simba. Maoni yako ni kwenye comment section, lakini kumbusha tu kwamba usisahau kusubscribe channel hii na kwenda sana na asante kwa kunisikiliza pia.